Uchaguzi mkuu wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakielekea kuchagua viongozi wao wa kitaifa. Uchaguzi huu umeendelea kuibua mijadala mizito sana nchini Tanzania. Wadau mbalimbali wameendelea kujadili uchaguzi huu huku wanaharakati kupitia mitandao ya kijamii wameendelea kuibua yale yaliyofichika. Kupitia mtandao X, zamani Twitter, wanaharakati wameibua jambo zito sana ambapo wanasema kuna fedha chafu zinaendelea kusambaa katika uchaguzi huu. Kuna watu mbalimbali ambao sasa wameanza kuwaonga wajumbe fedha ili mgombea wao achaguliwe kuwa mwenyekiti taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hizi ni tuhuma nzito sana ambapo zimeibuliwa. Masaa machache yaliyopita tumeshuhudia kuona sauti iliyovuja. Sauti hiyo anasikika mwanadada, ambapo inasemekana dada huyo ni mtu wa karibu sana na Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambapo alimpigia simu mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akimwombea kula mgombea Mheshimiwa Freeman Mbowe. Anasema, naomba umchague Freeman Mbowe. Simu hiyo iliibua mijadala mizito sana, ambapo mjumbe alimuuliza kwa nini nimchague Freeman Mbowe na sio Tundu Antipas Lissu. Mbowe amekaa madarakani kwa takribani miaka 21. Tunahitaji mabadiliko. Unadhani kwa nini nimchague Mheshimiwa Freeman Mbowe? Alimaliza kwa kusema kibaya chajitembeza, kizuri chajiuza. Neno hilo ambalo lilimkera mwanadada huyo. Sauti hiyo ilipovuja kupitia mitandao ya kijamii, mijadala mingi imeibuka na kusema huenda huo ni mpango mchafu ambapo unaendelea kufanywa na watu wanaomuunga mkono Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Januari 10 mwaka 2025, Mheshimiwa Freeman Mbowe alisema hiki ni kipindi cha kupima viongozi. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alisema mashinikizo na msongo kinaopitia chama hicho wakati huu ni kipimo sahihi cha uvumilivu, ustahimilivu, haiba na uwezo wa viongozi kutunza siri na kuilinda taasisi. Amesema kwa kipimo hicho anawaachia wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi kuona nani atafaa kukiongoza chama hicho kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Mbowe ametoa kauli hiyo zikiwa zimesalia siku 10 kufanyika uchaguzi wa nafasi ya wenyekiti ambao yeye anagombea kutetea kiti hicho, huku washindani wake wakiwa ni makamu wake Bara Tundu Lissu, Romanus Mapunda na Charles Odero. Uchaguzi huo utafanyika Januari 21 mwaka huu. Mbowe aliyasema hayo jijini Dar es Salaam Ijumaa Januari 10, 2025 alipohojiwa katika kipindi cha Power Breakfast kinachorushwa na kituo cha televisheni cha Clouds. Watoto wa mjini wanasema acha inyeshe tujue panapovuja. Kipindi cha shinikizo na msongo kama hiki ndio unaweza ukapima uvumilivu, ustahimilivu wa viongozi, haiba ya viongozi, uwezo wa kutunza siri za taasisi, uwezo wa kuilinda taasisi. Huwezi ukaibagaza taasisi unayotaka ukaiongoze kwamba imejaa rushwa, halafu ukiambiwa baba, basi toa mfano mmoja wa rushwa, na wewe ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama kuhusu hiyo rushwa, hebu ieleze leo tuione. Unatoka tu mama Abduli, mama Abduli na Abduli fedha, Abduli ni mambo ya kihuni. Amesisitiza wanachadema ndio watakaoamua kwa kuangalia vigezo vyote hivyo kwamba nani atakayekiongoza chama hicho na kikabaki salama. Ameeleza kushangazwa na wanaoshinikiza aache kugombea nafasi hiyo, akisema nyuma yao kuna makundi ya wasio wanachama na wengine walishakikimbia chama hicho. Pamoja na mashinikizo yote, amesema wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi ndio wenye uamuzi wa nani anayepaswa kuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa siku zijazo, hivyo amewaachia wao kazi hiyo. Amesisitiza kuwa amekuwa akiangalia wanaochochea yeye aache kugombea. Kwa upande wa pili, wengi hawaitakii mema Chadema na kwamba huo sio utamaduni wa chama hicho. Huo sio utamaduni wetu, Na utamaduni huu hauwezi ukaiacha taasisi yetu salama, kwamba kiongozi unataka uongoze kwa kuwakanyaga wenzio halafu unajinasibu kwamba unafaa kuwa kiongozi wa taasisi. Mbowe amesema amejenga watu wengi kwenye siasa na amekuza vipaji kiasi kwamba hakuna kiongozi hata mmoja ndani ya Chadema anayeweza kusema hakupita mikononi mwake. Unaweza ukawapima viongozi kwa utulivu, busara, matendo na kauli zao, kama ambao wanajiona wana busara kuiongoza taasisi hii, ambao wanafikiri wana haki ya kuachiwa taasisi hii. Jambo jema, tuna njia nyingi za kuwapima, tunafahamiana kwa muda na kwa wakati. Muda unatatua matatizo mengi sana. Naweza nikakaa na mtu kwa miaka 10 nisimjue, ukafika wakati nikamjua, nikajiuliza, huyu ndiye yeye ambaye tumeishi naye miaka 10, tumekula naye, tumelala naye nyumba moja, tumeumia pamoja, yeye kawaje? Amesema hayo Mheshimiwa Freeman Mbowe.